Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Wagara,
Wagala ndugu yangu Mwakilembe.
nini kinaendelea duniani sasa?
Duniani mambo ni mengi.
Kama yapi?
Kama alivyokuambia dada yako Wagala hapo kwamba bado mambo hakupakuliki wala hakuliki kama peponi, mambo ni yale yale.
Mm. Mm.
Yeye huwa anakuambia mambo ni yale yale. Ukimpigia sema mambo ni yale yale, na kweli mambo ni yale yale, ya kwamba akuliki, akukaliki wala akupakuliki kama peponi, mambo ni yale yale.
Mm.
Na jambo lingine labda cha kufahamu ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe ni kwamba dunia hii haibadiliki sana, isipokuwa pia tu ni kwamba kwa sababu binadamu yupo.
Mhm.
Naambiwa matatizo mengi ambayo tunayaona kuyasikia kwa asilimia kubwa yanatatizwa ama yanachagizwa ama yanasababishwa na binadamu mwenyewe. Vitu vingi binadamu ni zaidi ya kompyuta, wanakuambia watu.
Mm.
Kwa hiyo kesho anaweza kaamka na hili na lile katika level kubwa ya uongozi, sababu shida kubwa mimi nairudiaga mara kwa mara kama anavyosema Chinua Achebe kwamba shida kubwa ya hii dunia ni kwamba imekosa viongozi makini, na viongozi makini tunao wachache, na hao wachache ndio wanaoonekana kana kwamba ni hatari zaidi. Alafu wale wa kupuliza, wako wale viongozi ambao wanapuliza na kung'ata. Hao ni kama vile Marekani na Umoja wa Ulaya, wanakupuliza afu wanakung'ata, yaani wanakupuliza afu wanakung'ata.
Mhm.
Hao ndio hatari zaidi. Sasa wale ambao wamejipembua, wameamua kuwa wakweli, wameamua kusimamia ukweli zaidi na kuweka unafiki pembeni, wale ndio wanaoonekana kana kwamba wale ndio hatari zaidi duniani kuliko wale wengine.
Na viongozi wa staili hiyo ni kama nani? Kama wakina Vladimir Putin.
Sasa wale sio wanafiki.
Mm, kweli maana Vladimir Putin hakuna maneno yake amewahi kuyaongea alafu akageuza, lakini tofauti na hawa manyang'au ni waongo hao.
Wale sio wale sio watu kama kina Putin, wale kwanza ni watu, mtu ambaye sio mnafiki, ambaye amesimamia upande mmoja, ni mtu ambaye hata nidhamu yake iko juu sana.
Mm.
Nidhamu yake iko juu sana. Wale sio wanafiki, wana misimamo, wakisema hivi ni hivi, hawanaga michezo michezo.
Mm.
Sasa mtu ambaye anaga michezo michezo ni mmoja wa watu ambao ni the most dangerous leaders in the world. Lakini pia vile vile ni mmoja ya viongozi wazuri zaidi duniani kuliko wengine wote wanaong'ana na kupuliza. Kwa kiongozi ambaye Mwakilembe anakuja na hili, kesho nakwambia lile, ni kitu ambacho hakipo.
Mhm.
Yaani unafiki ndio ambao hutakiwi. Mtu anakuambia, niwahi sikia siku moja Tanzania mtu kasema kwamba Tanzania itailisha dunia. Alafu baadaye tena unasikia Tanzania itailisha dunia, alafu baadaye unasikia tena kwamba Marekani anatoa msaada wa chakula Tanzania. Sasa unajiuliza kwamba sasa hapa ni which is which? Yaani which is which? Unasikia hili na lile, au kwamba nchi yetu sijali ina dola za kutosha. Bado unasikia hapana, Benki ya Dunia mtusaidie tupate dola. Sasa unajiuliza which. Sasa hicho kitu ndio kitu ambacho watu hawakitaki.
Mm.
Hata viongozi wako huwezi sikia mtu yaani mataifa mengi unanyongwa, yaani kama Korea Kaskazini unanyongwa. Kwamba uliwaambiaje wananchi siku ile na leo unaongea nini, unaweza kukamateni wewe kwa mnyongeni. Unataka kunyonga. Sasa unaongea hili, kesho unaamka na lile, alafu unaongea vitu ambavyo vipo. Wenzetu wanaongea kitu ambacho kipo drafted tayari. Na ndio maana matatizo bana Afrika yaishi. Kwa Mwakilembe, kwa taarifa zilizopo ni kwamba Marekani amemuonya Kim Jong Un kwamba yani sasa unajiuliza eti Marekani anamuonya Kim Jong Un kwamba asikae kikao na Urusi na asije akamuuzia silaha Urusi. Yaani kwamba wanafikiri Urusi kwamba anapewa sana misaada kutoka nje. Urusi yeye mwenyewe anajiweza. Hiyo na pia vile vile Marekani ni nani yeye ampangie Kim Jong Un kwamba Kim Jong Un tunakuonya usije ukamuuzia. Kim Jong Un ameshavuka level za kutishiwa.
Mm.
Zile level za kutishiwa zile ameshavuka, yani huwezi yani unaambiwa ile nchi wameshavuka level za kutishiwa tena, hawapo huko kwenye matisho.
Mm. Mhm.
Tanzania ndio unaweza ukawatishia au Kenya au Uganda. Uganda pia wenyewe washavuka vuka level. Umeona? Lakini sasa kikwamba usifanye asifanye nini anafanya, wale washavuka level.
Mm.
Alafu pia Mwakilembe wamezindua nyambizi yao ya nyuklia kwa mara ya kwanza Korea Kaskazini.
Ah.
Nyambizi. Unaona sio wenzetu. Yaani unapokuwa sio mnafiki hata mnapopanga jambo linaenda.
Mhm.
Wanashangaa Tanzania wa Afrika, wanashangaa huyu kaja kiongozi huyu kajenga majumba msituni, kaja mwingine yale majumba msituni katekeleza, kayatelekeza, ajenga kwingine, kaja mwingine anavunja hiki, anaanza hiki, kaja mwingine anavunja hiki. Ndio maana shida zinakuwa tufanya haziishi bana Afrika.
Mm.
Sasa Kim Jong Un amezindua pia hiyo nyambizi ya nyuklia. Yanawezekana kwa nchi ambayo imenyoosha maelezo. Nchi ambazo za kinafiki kinafiki hizi ambazo za kijinga jinga hamwezi kufanikiwa. Jamaa mmoja aliniambia kwamba tangu ukiongozwa na viongozi ambao ni wajinga, kila miaka yote sikia tu shida, yani maneno yao wanatamka tu maji, umeme, afya. Maji, umeme, afya. Yaani tupo kwenye maji, umeme, afya. Tupo kwenye maji, umeme, afya. Afrika nzima hii, yani shida kubwa ni maji, umeme, afya. Maji, umeme, si Afrika nzima miaka yote Mwakilembe.
Mhm. Mhm.
Ukienda Sudan utasikia kuna shida ya maji, umeme, nini, chakula. Nenda Nigeria utasikia kuna shida ya maji, umeme. Naenda wapi ni maji, umeme. Yaani Afrika ni maji, umeme, maji, umeme, maji. Vitu vingine hakuna Afrika.
Mm.
Sasa unasema sasa Mwakilembe, sasa tuna viongozi lakini ni viongozi wajinga pekee. Unapoongozwa ama kuendeshwa na viongozi ambao ni wajinga.
Mm.
Ndo ajenda zao ndo hizo, maji, umeme, nini. Maji, umeme. Unapoongozwa ama kuendeshwa na viongozi ambao ni wajinga, hizo ndo mara nyingi ndo ajenda zao. Utasikia wanaimba miaka ina miaka,
Mhm.
miaka na miaka, maji, umeme. Sasa haya maji jamani, hizo tatizo, matatizo ya maji hayaishi. Na una mito,
Eh.
una ardhi zenye rutuba, una kila kitu. Haya, kuna taarifa nimeona mtu mmoja anasema kwamba serikali imetenga trilioni 70 kusaidia mkoa wa Lindi. Unajiuliza trilioni 70 bajeti ni shilingi ngapi ya Tanzania?
Mhm.
Bajeti ni trilioni 42, sasa 70 mnazitoa wapi? Na wametangaza kabisa. Sasa unajiuliza hii 70 mnaitoa wapi hiyo 70? Kwa Mwakilembe shida haziwezi kuisha. Taarifa ambayo nimekupa chache ni hizo. Lakini pia kiongozi mtata wa Venezuela, namzungumzia Nicolas Maduro,
Mm.
ametembelea nchini China kwa nadhani si itakuwa ni kama sio mara ya kwanza basi mara ya pili tangu aingie madarakani mwaka 2013. Mataifa yenye nguvu duniani ambayo yana rasilimali, ambayo yameamua kusimamia rasilimali zao vizuri kwa faida ya wananchi wao inavyotakiwa, wameamua kuungana wao kwa wao ili kuepusha utapeli na unyang'anyi kutoka kwa upande wa magharibi.
Mm.
Venezuela na mafuta ameenda kusaini mikataba ya kiuchumi na China.
Mhm.
Unaona jinsi mambo watu wanaofanya, watu wanasafiri kusaini mikataba, yani kwamba ni haki ninufaike nao nufaike. Haya, Korea Kaskazini na Urusi wanakutana. Haya, Urusi na China wanakutana. Haya, sasa Mwakilembe, watu wanasafiri.
Kwani kusafiri ni shida? Si huwa tunasafiri, we vipi?
Mnasafiriki, mnaendaga wapi? Mnaenda kufanya nini huko?
Eh, we.
Huu sio ulimwengu Mwakilembe tulivyofika sasa hivi. Sio ulimwengu wa kumkabidhi mtu rasilimali zako. Ukimkabidhi umeliwa.
Mhm.
Tumeshahama huko baba, na wewe sasa nimekupa hapa utasimamia. Sasa hivi ni tunaingia ubia, haki kwa haki bwana. Wewe kwa sababu 1 na 3 chukua 60, mimi nichukue 40. Yaani kila mtu anufaike, wafanyakazi wangu watahusika hapa pia hivyo hivyo.
Mm.
Nimeona nini ile taarifa gani? Saudi Arabia ameingia mkataba na taifa gani lile na China nadhani.
Mm. Mhm.
Saudi Arabia anatuma vijana 2000 kwenda nchini China.
Mm.
Wamesaini mkataba na Huawei, kampuni kubwa ya simu ya teknolojia duniani.
Mhm.
Vijana 2000 kwenda China. Sio Israel, nimesema China.
Mm.
Sasa Mwakilembe, dunia sasa sio dunia ambayo kwamba labda wewe unakabidhi tu misitu kwa watu, bandari kwa watu, nini kwa watu. Ndio maana unaona na Niger huko mpaka sasa pakaliki. Burkina Faso amesemaje?
Burkina Faso anasema nini?
Amesema kwamba
Mm.
wameshapata wafuasi wapya, wameshapata marafiki wapya
Mhm. Mm.
watakaofanya nao biashara, hawamhitaji tena Mfaransa.
Eh.
Dunia zipana, wewe China na uchumi mkubwa yule.
Mm.
Ukisaini mikataba na China, Mungu akupe nini? Mchina, Urusi, basi natosha. Wewe unataka nini tena?
Mhm.
Unataka nini tena?
Mhm.
Kwa Mwakilembe, kifupi ni kwamba hayo ndio mengi katika mengineo ambayo yametokea duniani. Lakini jambo lingine ambalo Mwakilembe nakwambia kwamba taarifa za FSB ama za KGB, majasusi hawa wa zamani huko Ulaya Mashariki kutoka upande wa Urusi, kundi hili ama shirika hili la kijasusi ambalo liliasisiwa na Vladimir Lenin mwenyewe mwaka 920 na 17 mpaka 24, na KGB wakaanguka 2961, likaundwa kundi lingine ambalo lilifahamika kama ni FSB.
Mm.
Hawa wametoa taarifa zingine,
Mhm.
wamesema kwamba Marekani anapanga njama za kuwaua viongozi wa ngazi za juu wa Niger.
Okay.
Marekani ukimya wake Marekani, nakumbuka Niger hana shida na Marekani, lakini Marekani wanapanga njama za kuwaua viongozi wa juu wa Niger kutumia drones.
Mm.
Kuna kambi pale Marekani, kuna kambi pale, lakini pia wakati huo huo Marekani amesema kwamba atapunguza vikosi vyake ndani ya Niger kuwapeleka kwingineko, lakini taarifa ni kwamba Marekani anapanga njama kuua viongozi wa juu wa Niger.
Mm. Mm. Hao wa kijeshi hao.
Taarifa hizo zingine ama kwingineko. Mwakilembe, dunia haiachi kutushangaza na mambo ni mengi sana hapa duniani, lakini dunia haichoki kutushangaza.
Mm.
Lazima watu mwe mmejipanga, lazima mjiandae kisaikolojia. Vita vya sasa, tuna vita kamili, tuna vita vya kiuchumi.
Mhm.
Kama kiongozi yupo akili hizi hana kichwani, basi huyo kiongozi sio kiongozi. Tupo katika ulimwengu ambao kuna vita vya aina mbili vikubwa, vya kiuchumi na vita kamili.
Mhm.
Ukiachia mbali teknolojia, sababu pia vile vile bila teknolojia huendi popote pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndugu yangu Mwakilembe, Umoja wa Ulaya umepeleka hizo ndege za kivita, hizo ndege hatari kabisa za F_16.
Mm.
Wameanza kupeleka hizo ndege za F_16. Moja ya hatari kubwa, hizo ndege zina uwezo wa kubeba mabomu ya nyuklia.
Mhm. Mm.
Zina uwezo wa kubeba mabomu ya nyuklia. Ndio maana Vladimir Putin akatangaza, akaviweka vikosi vyake vya nyuklia tayari, kwamba kaeni tayari, kwa sababu kumbe zile ndege zina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia.
Mm.
Na Zelensky, Ukraine ina vichwa vya nyuklia nadhani kama 50 hivi.
Mm. Yeah, vya nuclear.
Navyo Zelensky kama 50 hivi.
Uh-huh.
Ndio maana Urusi akawa naye akaweka, akawa tayari kwamba jamani kaeni tayari, kwa sababu zile ndege zina uwezo huo.
Mm.
Nakumbuka kama tulivyoongea kwamba adui amepata nguvu Urusi, ile Moscow, uwanja wa ndege wa Moscow unafungwa unafunguliwa, unafungwa unafunguliwa, sababu ya hatari ya kushambulia na drones pale.
Mm.
Kuna wiki mbili zilizopita hapa drones, ndege kama 4 hivi za Urusi zilipuliwa uwanja wa ndege. Huyo ni Zelensky ndugu yangu Mwakilembe.
Anatisha.
Sio mtu wa kubeza, ndio ameshindwa huko, lakini sasa kabadili mbinu, adui kabadili mbinu.
Mm.
Kwa Mwakilembe, taarifa za awali ndio hizo ambazo mimi nakupa. Hicho ndicho ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, na mengine katika mengi tutajadili baadaye. Mimi yangu ni hao Mwakilembe, kama ninavyokuambia, kama kawaida, ya kuku ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Mungu yake ni mengi.
Mm.
Lakini Urusi na Ukraine yao ni makombora na mabomu. Mambo ni mpekeche mpekeche. Zelensky amesema kwamba aliyemuua Prigozhin ni Urusi.
Okay.
Mimi nimekuongezea hiyo kwamba Zelensky ametamka live kwamba aliyemuua Prigozhin ni Urusi mwenyewe. Lakini pia vile vile Mwakilembe, fahamu kwamba wale wahuni Marekani, wale wahuni wavuta unga na nini ambao wana kesi za kuua, za kubaka, ambao wamewekwa ndani, wameanza kufunguliwa wengine na kupelekwa Ukraine kwa kivita, na wengine wamepewa kabisa uraia wa Ukraine kutoka Marekani.